Habari za leo, naomba tusikilizane kwenye hii video namna ya kuimport wallet yako kwenye Token Pocket. Video hii itawasaidia wale wote ambao wanashindwa kuimport wallet zao kwenda kwenye Token Pocket. Hatua ya kwanza, unakwenda Play Store, una download app inaitwa Token Pocket. Kwa hiyo utaenda Play Store ama App Store, utaandika Token Pocket, hiyo hapo. Mimi tayari ninayo, kwa hapa naweza nikaifungua tu. Okay, haya maneno hayana shida, hii wallet haitumiki. Kwa hiyo ukishai download unaenda kuchukua yale maneno 12, sawa eh? Pengine umeandika mahali ama umeyakopi mahali. Mimi hapa nimeyatuma kwenye group hapa, kwa hiyo nayakopi tu, lakini kama umeiandika kwenye diary yako ama hapo kwenye Trust Wallet utaandika pembeni kwanza. Kwa hiyo unakuja kwenye ile Token Pocket app yako unaifungua. Ukishaifungua itakuletea hivi. Itakuletea hivi. Utaenda kwenye kile kipengele cha kwamba no account, kwamba create a new account. And then ukisha click kile kipengele utaenda kwenye kuchagua coin Polygon. Sawa, mimi hapa ni kwa sababu na import ndio maana inaniletea hivi. Kwa hapa nitachagua import wallet, sio create a wallet. Wale ambao ni wageni hawana account ndio wanaweza kubonyeza create wallet, lakini yule ambaye tayari alikuwa na account yake ameshajisajili ipo kwenye Trust Wallet, kwenye Token Pocket ukienda ukifungua unaenda kwenye kile kipengele cha kwamba tayari una account, kwa unaenda kwenye ku import. Katika ku import hapa utachagua hichi kipengele cha recovery phase, sawa eh? Recovery phase import. Usichague private key au kipengele kingine. Recovery phase import ndio unaweza kuweka yale maneno. Kwa hiyo nitabonyeza recovery phase import, nitapaste yale maneno yangu hapa. Hapo nafikiri kwa wale ambao wanatazama hii video unaweza usione chochote. Kuna space hapa juu ya kuimport maneno and then unaweza ukaandika jina la ile account. Kuna sehemu ya kuweka password, inatakiwa iwe maneno kuanzia 8. Kwa mfano mimi nitaweka labda maneno yangu 8, nitarudia tena hapa chini. Nikisharudia na kuja ku agree, alafu nabonyeza, oh, password nimekosea. Nabonyeza oh, hapa ninaniambia wallet tayari ipo. Kwa hiyo nikishabonyeza hapa utaona imekubali. Mimi hapa inagoma kwa sababu inaniambia wallet tayari ipo, lakini ingekuwa haipo maana yake ingekubali ikaniletea ile dashboard. Ikishakuletea dashboard, maana yake dashboard yako itaonekana hivi, itaonekana kama hivi. Dai zako utaziona na matic zako pia utaziona.